Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na pia kumtakia ziada rahma na amani kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni washukuru waandaaji wa semina hii, lakini pia shukurani zangu za dhati ziwaendee ninyi walimu kwa kufika kwa ajili ya semina yetu hii. Allah alipe kila la kheri na aondolee kila la shari. Semina yetu hii ni semina ya walimu wa Qur'ani ambao ndiyo muhimili mkubwa wa dini yetu hii ya Kiislamu. Bila ya ninyi walimu hapatikaniwi shekhe yoyote, hapatikaniwi ustadhi yoyote yule, hakuna ndoa itakayosihi ya yoyote yule. Kwa hiyo uwepo wenu ninyi kwenye maeneo yenu ni mashekhe, makadhi, maustazi, makhatibu, maimamu msikitini. Kwa hiyo ni kada muhimu sana sana, ni muhimili wa kwanza katika maendeleo ya dini ya Kiislamu. Mimi huwa natoaga mfano tukiwa kule Vianzi, Kitonga, Mwajasi na maeneo mengine, utakuta mwalimu kule yeye anakuwa kadhi. Wakati gani anakuwa hakimu? Pindi mke na mume wanapogombana, kesi inakwenda kwa mwalimu wa madrasa. Pale anasikiliza hiyo kesi, anakuwa kama kadhi. Lakini akitoka hapo akiingia msikitini, yeye anakuwa imamu. Akitoka hapa akija kwenye madrasa anakuwa mwalimu. Akitoka hapa anakwenda kuozesha. Akitoka hapa anaenda kusimamia ndoa hizo na mazishi katika jamii husika. Mwalimu wa dini ya Kiislamu ni mtu muhimu sana katika jamii yetu. Lakini kwa bahati mbaya sisi wanajamii tumesahau au tumeacha kujua umuhimu wa huyu mwalimu. Nichukue fursa hii niwaombe walimu mjue thamani yenu, kwamba ninyi ni watu muhimu sana. Lakini pia nichukue fursa nyingine kuwakumbusha tu kwa thamani yenu hiyo ya ualimu, bado mnayo nafasi kwa vipengele hivi nilivyovitaja hapa ya kujipanga na maisha yenu yakawa bora. Kwa sababu gani? Hizi nyanja nne nilizozisema, waoaji watakuja, sio? Waliofiwa watakuja, wanaogombana watakuja, msikitini kule watakuja kwako wewe. Sasa hapo ukiangalia una sehemu nne na zaidi ya kutengeneza rasilimali watu. Hao rasilimali watu ukiwatengeneza vyema, wana uwezo wa kuendesha vizuri hizo madrasa zako. Sinaeleweka vizuri? Yaani kama utaweka utaratibu mzuri kwenye madrasa, msikitini, kwenye ndoa, huyu akija na kesi yake vipi, unaitengeneza vyema, jamii itakujali, itakuthamini, na wao ndio watakaotengeneza na kusimamia maisha yako.
Kwa hiyo naomba walimu mjue kwamba mna thamani kubwa katika jamii, na sisi ndio wa kutengeneza thamani hiyo. Ama leo hapa nimeitwa kwa ajili ya kuzungumzia semina yetu hii yenye anwani namna gani ya kuibua vipaji, na hii ndiyo itakayokuwa mada yangu katika kipindi hiki kifupi inshallah. Tumeita ahamiyat tanmiyati almauhibati fil Islam.